Hii ni sehemu ya 9 msikilizaji. Sughaila ndo jina langu. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeishia pale ambapo babu mzee Harobu pamoja na mjukuu wake huyo Sughaila mwenyewe halisi halisia walikuwa wako ndani ya gari, na mzee alikuwa anampa maelekezo na kumkumbusha kwamba ameuwasha moto ambao ni hatari sana kwa upande wake, kwa sababu tayari anafahamika kwamba yeye ni muuaji hatari sana kwa upande wa kikosi cha polisi, na pia kwa upande anaowaua pia wameshaamka na kujua kabisa kwamba kazi wanayo. Lakini akamwambia mzee kwamba sasa unayo kazi kubwa sana ya kuweza kuaminisha polisi kwamba sio muuaji. Sina kama inawezekana, lakini hiyo ndo kazi yako nyingine ambayo ni ya hatari sana. Sughaila hakuzungumza chochote, kila akaendelea tu kukaa kimya kana msikiza babu yake. Yeye aliamini kwamba kazi anakwenda kuimaliza bila kuwa na jambo lolote la hatari litakaloweza kutokea. Kitu kilichokuwa kikimtatiza ni kwamba hatua ya awali alikuwa ameshaimaliza, watu aliotakiwa kuwafyeka alishawafyeka. Sasa hakujua watu wengine anawapatia wapi. Hivyo ndio alikuwa anataka kumuuliza babu yake ili ampe ufafanuzi. Yeye hakujua kama kuna mtu ambaye alikuwa hapo hapo mjini na huyo ndiye ambaye mwenye mpango wake mzima wa kazi, na babu yake alikuwa hapo hapo mjini kwa ajili hiyo pia. Huo ndio ulikuwa ni utaratibu wa mzee Harobu, alikuwa amejiwekea tangu ajijue kwamba yupo kwenye hatari kubwa. Tangu ajue kwamba amezungukwa na maadui ambao alikuwa bado hajawajua wote, hakutaka kabisa yatumike mawasiliano ya simu kila wakati, wakati alikuwa na uwezo wa kuweza kukutana inapokinabidi. Nenda Hunters Club, ingia ndani zaidi, huko utakuta mlango mweusi. Huo mlango unatumiwa na watu wachache sana. Ingia, ukiingia utakutana na njia ambayo inayoelekea chini, ifuate hata kukutana na chumba namba 6. Huna ruhusa ya kugonga mlango. Ingia tu, na kama utaruhusu makosa yanaweza kugharimu. Huko ndiko utakapopata nafasi ya kuweza kujua nini kinafuata na nini ambacho unatakiwa ufanye kwa wakati huu. Wakati mwingine kubadili mfumo wa utendaji wa kazi ni bora kuliko kung'ang'ania tu aina moja iliyozoeleka, alisema mzee Harobu. Kisha kusema hivyo aliugeuzia uso wake mbele na kujituliza kimya. Hadi hapo hakukuwa na mazungumzo mengine. Sughaila aliteremka na kupotelea kizani. Naam, kilichoendelea msikilizaji ndio hiki ambacho nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 9 ya simulizi hii nzuri kweli kweli iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, director wenu anayekusimulia kutoka hapa Simulizi Mix, na unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Huko msimu wa pili pia unapatikana mpaka mwisho kabisa, na huko hamna kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Tunaendelea na sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Katika sehemu hii tunaanzia upande wa Mtaalamu Juma. Teksi ilimwacha Juma umbali kidogo toka mahali alipokuwa anataka kwenda. Mbele yake alikuwa akitazamana na jumba kubwa la kifahari. Hilo ndilo jumba alilokuwa anatakiwa kuingia. Alipohakikisha kwamba ile teksi imetokomea na hakukuwa na mtu ambaye alikuwa akimfuatilia, alitembea kwa hatua za haraka haraka akielekea lile jumba. Mlango mdogo ulifunguliwa mara baada ya kupiga kengele. Mtu mmoja alionekana kwamba alikuwa ni askari akawa amesimama mbele ya Juma. Askari huyo alimtizama Juma kwa sekunde 5 kisha alimruhusu kuingia, naye akafunga mlango nyuma yake. Hakusemeshana na wala Juma hakuhitaji maelezo ya ni wapi alikuwa anatakiwa kwenda. Haikuwa mara yake ya kwanza kufika eneo hilo, hivyo walinzi wote wa jumba hilo walikuwa wakimfahamu, na pia alikuwa anafahamu jumba hilo kwa kona zote. Alifungua mlango wa mbele na kupokelewa na korido ndefu nyembamba ambayo alikuwa anatakiwa kuifuata hadi mahala ambapo alikuwa anataraji kuweza kumkuta mwenyeji wake. Jumba hili lilikuwa lenye thamani kubwa sana. Korido hiyo ilikuwa imepambwa kwa taa zisizokuwa na mwanga mkali za kila rangi, zilikuwa zimependeza sana eneo hilo lote la koridoni. Mziki mwepesi ulikuwa ukisikika. Mziki huo ulikuwa ukitokea kwenye vispika vidogo vidogo vilivyokuwa vimepambwa kwenye dari la korido hiyo. Hali safi ya hewa iliyokuwa ikizalishwa na kiyoyozi ilimfanya Juma ajihisi kwamba anakaribia kuingia kwenye pepo. Huo kwake ulikuwa ni wito wa rafiki yake na mkubwa wake kwenye majukumu mengine ya siri pamoja na biashara zao. Juma na wenzake waliotangulia mbele za haki pasina matarajio yao walikuwa wakimsikiliza sana huyu bwana aliyekuwa akimfuata kuliko mtu yoyote hapa duniani. Joakim Singano alikuwa ni mtu mwenye maamuzi makali na asiyeogopa kitu. Alikuwa na nguvu kubwa iliyokuwa ikimzunguka kwa sababu ya pesa zake. Licha kwamba hata yeye alikuwa na mtu ambaye alikuwa akimuongoza, lakini baada ya huyo kwa mamlaka alikuwa ni yeye. Baadhi ya maafisa wa polisi alikuwa ameweka kiganjani mwake kiasi kwamba alikuwa ana uwezo wa kuweza kuamrisha chochote kile kwa ajili yake, na wakafanya. Pesa alizokuwa akizimwaga kwa wakuu wa polisi jijini hapo zilikuwa ni nyingi mno, zisiweza kukataliwa na mtu yeyote yule mwenye ndoto za kuwa na maisha mazuri hapa duniani.
Licha ya maisha ya kutaniana na kufanya mambo pamoja kama marafiki, lakini linapokuja swala la kutazama usalama wao, hilo lilikuwa ni jambo ambalo Joakim hakupenda utani. Alipoagiza mtu kufika kwake hakutaka sababu wala uzuru. Na hicho ndicho kilichomfanya Juma kufika hapo mapema mno. Kikao muhimu kama hiki unamruhusu kahaba wako akae hapa? Kweli Joakim, kwa sasa hivi umeishiwa kabisa na sioni kabisa sababu ya kuweza kufanya kazi na wewe tena. Hii ni biashara ya mwisho kwangu kufanya na wewe. Hakuna biashara hatari kama hii Joakim. Biashara ya madini inatakiwa umakini mkubwa sana kwa sababu ina maadui wengi ambao wanakuwa wanatamani kupata utajiri kwa njia ya mkato. Sasa huoni kama kumruhusu huyu kahaba kunaweza kusababisha uharibifu wa watu wa namna hiyo? Kabla ya kuingia ndani ya eneo ambalo ndiko alilokuwa ametegemea kwenda kukutana na mwenyeji wake, kitu cha kwanza ambacho Juma alikisikia ilikuwa ni sauti hiyo kali sana. Alisita kusukuma mlango akaendelea kusikiliza ili ajue ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Wasiwasi wako ni nini Buheti? Swali hilo likasikika, ilikuwa ni sauti ya Joakim Singano. Tufanye kazi kiutu uzima bwana, kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali. Huyu kahaba wako nataka atoke nje ya hili eneo ili tuendelee na mazungumzo. Sauti ya mfokaji ilisikika. Biashara gani nyingine ambayo unayohitaji Buheti? Mimi na wewe tumeshamalizana. Umenipa pesa, nimekupa mzigo na tulifanya mazungumzo kabla huyu mwanamke hajaingia hapa. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini? Ninachokiona ni wewe tu ndiye ambaye unayetaka huyu mwanamke ajue kwamba nini ambacho tulichokifanya mimi na. Sauti ya Joakim ilikomea njiani, hii ikashitua moyo wa Juma. Kwanza kile kitendo cha mtu mmoja kulalamika kwamba kuna kahaba mle ndani nalo pia likamvuruga. Hakuwa na imani na wanawake tena, hasa hawa ambao hawajulikani historia zao. Alichoamua kukifanya Juma ilikuwa ni kuzama ndani ya kile chumba. Alichokutana nacho kilimshtua zaidi. Vijana wanne walikuwa wamewanyoshea bastola watu wawili mle ndani. Mmoja alikuwa ni mkuu wake ama rafiki yake, na mwingine aliyonyoshewa silaha alikuwa ni mwanamke. Kitendo cha yeye kuingia kabla hajafanya maamuzi ya kujitetea, mmoja wa wale vijana wenye silaha akamgeukia yeye na kumtaka utulivu. Uko na nani? Aliulizwa Juma. Aliposikia sauti yake akagundua kwamba muulizaji alikuwa ni yule jamaa ambaye alikuwa akimfokea rafiki yake. Kingine kilichomwajabisha ni kwamba aliyekuwa na wasiwasi na tukio lile alikuwa ni rafiki yake, lakini yule mwanamke alikuwa ni mwenye sura ya kutabasamu tu. Niko mwenyewe, alijibu Juma. Alikuwa ni mwenye wasiwasi, lakini alijitahidi sana kuweza kuficha wasiwasi wake, hivyo sauti yake ilisikia kwa utulivu mkubwa sana. Kwa nini uko hapa? Swali jingine mtu yule aliuliza, lakini kabla muulizaji afika mwisho wa swali lenyewe, Joakim Singano akawahi kujibu. Yule kijana wangu na yuko hapo kwa miadi na mimi. Kwa maana hiyo ulikuwa unataka kutugeuka Joakim, si ndio? Ulitaka kutugeuka na kuuliza inawezekana vipi uwe na miadi na mtu mwingine sehemu ambayo mimi na wewe tunafanya biashara? Buheti, mimi sio punguani kama unavyofikiria. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu na mwenye kujua ni nini ambacho nakifanya na wakati gani. Biashara baina yangu na wewe ilishakwisha. Kilichofanya tupoteze muda hadi wakati huu ni wewe tu ambaye umeamua kujaji tu mambo yangu binafsi. Mimi sina sababu ya kuzuru wewe, mtu ambaye unaanza kufanya kazi. Tambua kabisa kwamba nimeifa. Nyamaza barazuri wewe. Sasa kwa kuwa nimekushtukia, sina budi kukuua na nitaondoka na kila kitu, yani nitaondoka na mzigo, lakini pia nitaondoka na Buheti hakufanikiwa kufika mwisho kauli yake. Kitu pekee kilichosikika mbele yao ilikuwa ni upepo mwepesi, kisha sauti kali ya vijana watatu, kila mmoja kwa wakati wake. Wakati Buheti akiwa anautafuta usawa, naye pia alishtukia kipokonywa bastola yake kwa teke kali. Kwa macho alishuhudia bastola hiyo ikiwa inapigizwa ukutani na kuserereka sakafuni. Hakukuwa na mtu mwingine aliyekuwa ameweza kufanya mashambulizi hayo mepesi na ya haraka zaidi ya yule mwanamke pekee. Vijana wote wanne walijikuta wakiwa mikono mitupu, na wakati huo huo kwa uharaka mkubwa mwanamke yule akachoma bastola na kuwaua vijana watatu na kumwacha yule ambaye alikuwa akibishana na Joakim. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa watu wote, lakini kila mmoja akiwa na mawazo yake kichwani. Yule kijana ambaye alikuwa akimfokea Joakim hakutegemea kabisa kama mwanamke yule aliyekuwa amejiaminisha kwamba ni kahaba kama angeweza kufanya shambulio la haraka na lenye madhara makubwa sana kwake na kwa watu wake. Juma naye kichwani mwake aliamini sasa mkuu wake alikuwa na kifaa hatari sana cha kazi, ambacho pengine hicho ndicho ambacho alichokuwa ameitiwa ili kuweza kukifahamu. Lakini kichwani mwa Joakim alikuwa na yake na ya tofauti kabisa. Yeye alikuwa akimfikiria yule mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa ni nani na kwa nini alimiliki uwezo mkubwa sana mapigano kwa kiwango hicho? Ingawa amemuokoa na kifo, lakini hakutarajia kabisa wala kudhani kama mwanamke huyo angekuwa hivyo. Akilini mwake alimchukulia mwanamke huyo kuwa ni kahaba na alikuwa amekuja kwake kwa lengo la kumburudisha kingono huko akimlipa kwa kazi hiyo. Siku ya kwanza ambayo alimpagawisha kwa penzi tamu ndo siku ambayo hakutaka kukaa mbali kabisa na mwanamke huyo. Leo anaonyesha kitu cha tofauti ambacho hakuwa amekiona tangu hapo kabla.
Hilo aliliweka kipolo na kuamua kudili na Buheti kwanza. Nadhani umeona kwa nini sikuwa na dhamiri mbaya na wewe, lakini wewe ndiye ambaye ulinilazimisha kufanya hivyo. Tambua kwamba kila ambaye unamuona karibu na mimi, jua yupo kwa ajili yangu na si vile ambavyo unafikiria wewe. Sasa kwa usalama wako naomba uweke pesa zangu mezani, kisha utoke nje na upotee mbele ya macho yangu. Alizungumza Joakim huku akiwa ni mwingi sana wa tabasamu. Nisamehe tajiri. Kilichoniingia ni tamaa tu na wala sikutegemea kabisa kama ningeweza kukutana na upinzani wa namna hii. Alilalama Buheti, sura yake ikiwa imepambwa na aibu na ya uoga sana. Kumbe ulikuwa unataka kunidhulumu sio? Joakim akauliza. Buheti alitikisa kichwa kwa mara nyingi sana juu chini. Alikuwa amechanganyikiwa kwa tukio lile la ghafla sana. Macho yalimwiva Joakim. Lile lilikuwa ni kosa kubwa sana miongoni mwa makosa ambayo kwenye maisha yake aliapa kabisa kutoweza kuyasamehe. Kama kulikuwa kuna adhabu ambayo jamaa huyo angeweza kukutana nayo basi ilikuwa ni kifo pekee. Sasa alizungumza kwa mamlaka zaidi. Weka pesa zangu mezani, uende zako mpumbavu wewe. Kwa kitetemeshi jamaa yule aliweka begi la pesa mezani na kugeuka kwa wasiwasi. Muda wote huo Joakim alikuwa akimtizama tu. Wakati Buheti akiwa anafungua mlango ili atoke, tayari Joakim alishachoropoa bastora yake chini ya meza na kumtandika bwana huyo risasi ya kichwa. Alitupwa nje ya mlango na kuangukia koridoni, damu zilizochanganyikana na udongo zilimwagika hovyo. Hunters Club. Kama ambavyo binti huyu alikuwa ameelekezwa na yule mzee, hakupumbazwa na mziki ambao ulikuwa ukiendelea wala hata hakutamanishwa na vijana ambao walikuwa wakiburudisha akili zao tu kwa kucheza mziki huo. Akili yake ilikuwa ipo kwenye kile alichokuwa anataka kukifanya tu, kwa kiwa anataka kujua mtu huyo ni nani. Sughaila alipita katikati ya ule umati wa watu ambao ulikuwa ukiendelea kucheza muziki. Kila mmoja akionekana kucheza kwa juhudi kulingana na tafsiri ya uelewa wake wa ni namna gani muziki huo unavyochezwa. Alivyoliacha eneo hilo la burudani, aliuona mlango mweusi. Kwanza alitazama alikokuwa ametoka ili kuona kama hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akimfuatilia. Alipoona kulikuwa shwari, aliukaribia mlango huo na kuusukuma. Mlango ulifunguka, akaingia na kuzifuata ngazi zilizokuwa zikielekea eneo la chini la jengo hilo. Hakwenda kwa umbali mrefu, akaikuta korido nyembamba sana ambaye aliamua kuifuata. Kimya kilichokuwa kikizizima huko chini, usingeweza kudhani kabisa kama jengo hilo lilikuwa liko ni la burudani. Na kwa wakati huo mziki mkubwa ulikuwa ukilindima eneo la juu. Hakukuwa na mwanga wa kutosha koridoni mle. Alitembea hadi alipokuwa amefika sehemu ambayo ilianza milango iliyoashiria kuwa ni vyumba, na ililingana kwenye kuta zote kulia na kushotoni mwake. Milango yote ilikuwa na rangi ya kahawia na ilikuwa imeandikwa namba kwa juu. Upande wake kulia aliona kuwa ilikuwa ni namba 1 na kushotoni mwake ilikuwa ni namba 2. Akasonga hadi alipoona mlango wenye namba 6 kwa upande wake wa kushoto. Kwanza alisimama mlangoni akitafakari kwa nukta za sekunde kabla ya kukikamata kitasa cha mlango na kunyonga. Alisukuma mlango na kuingia ndani. Taa ya mwanga wa bluu mkali ukayapiga kumba macho yake. Chumba kile kilikuwa kidogo, kilichokuwa kimewekwa vitu vichache vya thamani kama meza ya urembo, zulia safi la manyoya ya laini kabisa lilokuwa limetanda eneo la mbele la kitanda na kila aina ya urembo ambao kamwe usingeweza kujiuliza mara mbili mbili kwamba chumbani humo alikuwa akiishi mtu wa namna gani. Moja kwa moja ungesema kwamba ni mwanamke mrembo mwenye hadhi yake. Kitu kimoja tu ambacho kingekutatiza ni kwa nini mwanamke huyo aishi kwenye jengo lenye ukumbi wa burudani, tena kwenye vyumba vyenye giza wazi kabisa, akionekana amejificha. Na kwa mtazamo wa kawaida eneo la chini lilikuwa linaonekana kwamba ni kwa ajili ya watu kufanya faragha pale wanapokuwa wamezidiwa na matamanio ya kufanya ngono wakiwa kule kwenye burudani. Licha ya hivyo vyote, kulikuwa kuna kingine kilichomwacha mdomo wazi. Juu ya kitanda kidogo kulikuwa kuna miili ya viumbe wawili waliokuwa kwa uchi wa mnyama na walikuwa wakifanya ngono. Mwanamke ambaye alikuwa kainamishwa kitandani alisikia sauti ya mlango kufunguliwa haraka sana, alijigeuza na kumfanya mwanaume huyo akimbilie nguo zake. Alikuwa ni kijana wa Kiafrika mwenye mwili wa wastani uliokuwa umekibeba kitambi cha saizi ya kadri, mrefu wa kuridhisha na mwenye mikono iliyokuwa imetunisha misuli. Mwanamke alikuwa ni mzungu, mrefu, mwenye mwili wa kati, macho makali na mwenye nywele nyingi sana zilizomwagika mgongoni. Mwanamke huyu hakuonekana kuwa ni mwenye wasiwasi zaidi, ni yule tu kijana ambaye baada tu ya kuvaa nguo zake alitoka na kupotelea nje. Bila shaka ndio ilikuwa makubaliano yao kuwa baada tu ya kuingia kwa mtu mle ndani basi starehe yao ndo ingelikuwa imefika ukingoni. Moja kwa moja Sughaila akajua kwamba mwenyeji wake alikuwa ni huyo mwanamke. Sura ya mwanamke huyo mwenye asili ya kizungu Ilionyesha wazi kabisa kwamba mwanamke huyo hakuwa ni mwenye umri mdogo, ila kilichomfanya kuonekanika bado ni mwenye muonekano usiozeeka ni namna jinsi alivyokuwa amejiweka na mapambo anayoyatumia mwilini mwake. Sura ya mwanamke huyo haikuwa ngeni machoni mwa Sughaila. Ni wapi alipokuwa amewahi kumuona huyo mwanamke? Alijibadilisha sana, isingelikuwa rahisi kuweza kumfahamu kirahisi, lakini kuna hisia zilikuwa zikimwambia mwanamke huyo anamfahamu na kuna mahali aliyokutana nayo. Wakati akitazamana macho kwa sura na mwanamke huyo, kuna kumbukumbu zilikuwa zikikatiza ndani ya mishipa ya kumbukumbu ubongoni mwake. Hata kama aliubadili muonekano wake, lakini sehemu ya ndani ya jicho lake inayokuwa inahifadhi taswira aliikumbuka vyema sura hiyo. Ndani ya ukumbi wa burudani wa Triple A Night Club, siku ambayo ukumbi huo ulikuwa na shughuli maalum ya maonesho ya mavazi ndani ya jiji hilo la Arusha, mwanamke huyo alikuwa anaonekanika kama mmoja kati ya wadau wakubwa wa shindano hilo la mavazi. Alikuwa kwenye jukwaa maalum lililokuwa limekaliwa na wadau wa shindano hayo pamoja na mgeni rasmi. Mwanamke huyo kila wakati alikuwa akimtizama yeye mahali alipokuwa amekaa, kiasi kwamba Sughaila akanajiuliza sababu inamfanya mwanamke huyo kumtizama tu kwa kiwango hicho. Alikumbuka kwamba kulikuwa na kazi aliyokuwa amepewa na babu yake ambayo alikuwa anatakiwa kuanza kuifanya kuanzia wakati huo ndani ya ukumbi huo. Hivyo huo ndio ilikuwa ni sehemu ya kukabidhiwa majukumu yake na mtu ambaye hakuwa akimjua. Mzee Robo alimwambia kwamba ndani ya ukumbi wa Triple A katika usiku wa siku hiyo alikuwa anatakiwa kukutana na mtu. Hakumpa jinsia wala mtu huyo alivyokuwa, bali alikuwa amepewa ishara ambayo mtu huyo ataonesha kwake na atatakiwa kuifuata. Hivyo kitendo hicho cha kutazamwa sana na mwanamke huyo ikawa ni egemeo lake la kwanza kusubiria kama kwa mwanamke huyo kungeweza kupatikana ishara alizokuwa ameambiwa ataziona. Hakuwa mwanamke wa kukaa kwa muonekano wa aina moja, alikuwa akijificha na kujibadilisha mara kwa mara kiasi kwamba hata hapo alimuona ni mgeni kabisa machoni mwake. Licha ya uwezo wake mkubwa wa kusoma mtu na kumfahamu, lakini kwa mwanamke huyo alikwama. Hakumjua kabisa ni nani, lakini mwanamke huyo alionekanika kumfahamu kwa kiasi kikubwa sana. Shughuli zikiwa zinaendelea, bado mwanamke yule alikuwa akimtizama kwa jicho la chonjo. Ilifika wakati Sughaila akajua huenda kwenye kutazama huko na huyo mwanamke kungeweza kuwa na manufaa makubwa, hivyo akaamua kumkazia macho. Kuna wakati alikuwa akimuona mwanamke huyo akitazama kwenye eneo la VIP, alipata shauku ya kutazama uelekeo huo. Eneo la mbele kabisa akampata kuwaona wanaume wawili waliokuwa wamevaa suti ghali za rangi ya bluu. Wanaume hao walikuwa ni wenye umri wa kati na walionekanika wakiwa wenye pesa rukuki. Wanaume hao walikuwa wakitazama jukwani moja kwa moja ambapo mamodo walikuwa wakipita. Sehemu walipokuwa wamekaa ilikuwa karibu sana na wapitapo mamodo, na walikuwa wakisogelea hadi karibu kabisa na kutazama upande huo wa vibopa huku wakitabasamu, yani ni sehemu tu ya kuzidi kuuacha urembo wao unawili zaidi. Kwa namna wanaume hao walivyokuwa wakitoa macho kwa kila modo, Sughaila akapata kujua kwamba watu hao walikuwa ni walevi wa mabinti warembo. Alipotazama vizuri wanaume hao, sura zao alizikumbuka. Hapo akajua sababu iliyopelekea kutakiwa kufika mahali hapo. Hakuwa na papara, akaendelea kusubiri. Shughuli ilipokuwa inakwenda ukingoni, ndipo mwanamke yule wa kizungu alipokuwa ametoa ishara ya kumuita Sughaila, naye akanyanyuka kwenye kiti akitoka eneo lililopo. Sughaila akamfuata mwanamke huyo hadi ndani ya chumba kimoja kilichokuwa kikitumiwa na mamodo kubadilisha mavazi. Huko aliingia ndani zaidi hadi kwenye chumba kilichokuwa kimejaa ukimya. Ukaribu wake na yule mwanamke ukapelekea sasa aweze kumkumbuka. Alikuwa ni mtu muhimu sana huyo kwenye maisha yake. Alishtuka, lakini kwa kuwa kila kitu alikijua wala hata hakuwa na wasiwasi. Imani yake ilimwambia kwamba sasa rasmi yupo kazini. Naam. Kila wapo mbele ya mwanamke huyo, basi kifuatacho ni shughuli ianze. Kumbukumbu ikarudishwa haraka sana humo ndani na sauti ya mwanamke huyo wa kizungu ikasema, Sughaila. Yes MT, aliitikia Sughaila. Karibu ukae pale pembeni tuweze kuzungumza kwa kina, alisema mwanaume huyo akiwa anamalizia. Kwa sasa hivi unaniita vizuri sana hadi nafurahi. Sughaila hakujibu kitu. Alizipiga hatua zake hadi sehemu alipokuwa ameambiwa kakae. Mwanamume yule aliyetambulika kwa jina la MT, yani Martial Arts Teacher, alielekea mahali mle ndani akachukua chupa kubwa ya mvinyo mwekundu wa Pinot Noir. Alimimina kiasi kidogo hivi kwenye glasi mbili na kumkaribisha mgeni wake. Unavyoonekana kama bado u mgeni sana na mimi sioni kama ni mwenye flight, alianza mazungumzo MT baada ya kupiga funda moja la ule mvinyo. Kuna jambo nataka nilipatie majibu kutoka kwako, alisema Sughaila. Jambo gani hilo, MT? Akasaili. Kwa nini sipewi kazi ambayo iliyokamilika na napewa mafungu mafungu?
Madam, nina uchungu sana na hawa watu, nataka tu mamangu huko aliko aone kabisa kwamba sifanyi mzaha kwenye kazi ambayo alioniagiza nifanye. Why? Swali hili likamfanya mwanamama yule kukaa sawa pale kitini. Lazima tufanye kazi kwa akili sana Sugaila. Ila usijali, kila kitu kitakwenda vizuri tu. Ni wewe tu kutakiwa kuongeza umakini sana kwenye majukumu yako. Bado hujanijibu ninavyotaka madam. Sugaila alisema huku akionyesha kabisa kuwa hakuwa akitaka mzaha. Wewe si mpenzi wa Pinot Noir? Badala ya kujibu akauliza. MT hakuonekanika kulipa uzito jambo lile ambalo lilikuwa ameulizwa. Si kitu madam, nina shauku kubwa sana ya kutaka kujua hilo. Sugaila aling'ang'ania. Yule mwanamke alinyanyua glasi yake kisha akanywa kiasi chote cha Pinot Noir kilichobakia glasini. Alitazama ile chupa kabla ya kunyanyua tena na kuongeza kiasi kingine, akauliza, unamjua aliyekutaka uifanye kazi ya kulipa kisasi cha wazazi wako? Ndio namfahamu, ni babu yangu mzee Harobu. Lakini sifikiri kama yeye angeweza kuniandaa mimi kufikia kuwa kwenye kiwango hiki. Zaidi ni wewe pia, alijibu Sugaila. Na ulipokea kazi hiyo kwa mikono miwili, sivyo? MT alizidi kumsaili Sugaila. Sugaila akajibu ndio. Kwa nini ulipokea kwa mikono miwili? Kwa sababu kile kilichotendewa wazazi wangu. Wazazi wangu hawakutendewa haki hata kidogo, na walioitenda dhuluma hiyo ni lazima walipe. Kwa uchungu mkubwa Sugaila akazungumza. Hili ndilo ambalo nililokuwa nikitaka kulisikia kutoka kwako Sugaila, na si kitu kingine. Sikia Sugaila, kwa kiwango cha utambuzi ulichofikia kinatosha sana. Una sababu ya lazima ya kutaka kuweza kuifikirisha akili yako kwenye jambo jingine kabisa. Kila agizo utalipata kutoka kwangu, labda kama kutakuwa kuna mabadiliko huko mbeleni. Sisi kila kitu tunakipeleka kikamilifu kabisa na kwa uhakika. Uliwahi kusema kwamba kila jambo baya atendewalo mtu huwa na utofauti wa maumivu. Lipo linaweza kusahaulika na lipo ambalo hata kama roho yako itang'olewa na kutenganishwa na mwili wako kwa zaidi ya muongo mmoja kisha kurejeshwa tena, maumivu hayo unaweza kuyakumbuka. Kilichopo mbele yako ndicho kitu cha msingi zaidi kuliko kitu kingine. Ingawa wewe hukuwahi kabisa kuyashuhudia mubashara yale ambayo walitendewa wazazi wako, lakini inatosha kabisa kile ulichoweza kushuhudishwa. Huenda ikawa babu yako aliumia zaidi kuliko ulivyokuwa umeumia wewe, na ndio maana akatafuta watu ambao aliamini kabisa wangeweza kuhakikisha kwamba anakamilisha jambo lake na kikamilifu kabisa. Najua una mengi sana ya kutaka kujua kutoka kwangu, lakini kwa sasa hivi hakuna huo muda. Uliojuzwa na ulivyoelezwa kuhusu magumu aliyokuwa amepitia mama yako ndicho kinachotakiwa kuituliza akili yako ili kumaliza kazi bila makosa. Alizungumza kwa kirefu mwanamama yule. Hata hivyo Sugaila bado alikuwa ameshikilia msimamo wake tu wa kutaka kumjua ni kwa nini hapewi kazi kamili ili mwisho wa siku arejeshe matokeo tu na badala yake anapewa vifungu vifungu. Mawazo yake ya kimipango yalikuwa ni magumu sana, alikuwa amefichwa mno. Kuna mengi mabaya aliyapitia, akiambiwa kwamba yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba anakuwa mtu wa tofauti na mwenye uwezo mkubwa. Kuna wakati alikuwa akijiuliza mno kuhusiana na mafunzo aliyokuwa anapitia. Kwa nini afundishwe kwa namna hiyo? Lengo la ufundishaji wake wa namna hiyo hasa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kujipatia majibu hadi pale alipokuwa ameanza mafunzo maalum ambayo ilitokana na tukio baya alilofanya mama yake. Hapo ndipo akajua la kumbe. Tangu hapo alikuwa amepanga kwamba atakapomaliza tu kazi yake ya awali, kama vile alikuwa anamuongoza alikuwa amemwambia, ndio ungelikuwa ni mwanzo wa mwendelezo wa kazi hiyo hadi tamati, lakini si hivyo. Alipokwenda kumuuliza babu yake kuhusiana na jambo hilo, babu alimwambia kuwa yule atakayekutana naye ndiye alipaswa kumuuliza hilo swali na si yeye. Napo anafika hapo na kuuliza, anakutana na kingamo huku akiambiwa kwamba hilo halikuwa jambo la msingi sana kwake. Kwanza alikuwa anatakiwa kumaliza kazi iliyopo mbele yake. Sugaila hakukubali. Alikuwa mbogo na msimamo wake ulikuwa ni lazima apewe kazi kamili. Kama sura za watu wote anazo, sasa kipi ambacho kinashindikana kuifanya kazi yake kwa mlolongo mmoja? Alichokitaka hapo ilikuwa ni kujua watu hao wanapatikana wapi, basi mengine yote aachiwe yeye. Kwa nini sasa apewe vitu kwa uwazi? Kwa nini? Alisimama kwa kasi na kumkaripia mwanamke huyo. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Na unanificha ficha? Naamini kabisa kwamba wewe ndiye mwenye ukweli wote kuhusiana na watu hao. Nadhani unajua vizuri kwamba mimi ni nani na ni mtu wa namna gani, si ndio? Kama utanipa kazi iliyokamilika kutokana na picha za mahayawani wale, na wewe nitakujumuisha kwenye kisasi hiki. Hata kama ungetumia nguvu gani Sugaila, kama sidhani mipango ambayo inatakiwa, ambayo mimi na babu yako tuliipanga ili kuweza kukufanya wewe ufanye kazi kwa usalama, huwezi kupata unachokitaka kwa lazima. Hapo ulipo hujui kabisa maadui zako kwa sasa hivi wana nguvu kiasi gani.
Lakini pia mauaji unayosababisha tayari yamekuwa ni tishio kwa taifa. Hivi vyombo vyote vya usalama viko macho. Unafikiri bila kutumia akili tunaweza kabisa tukafika tunapotaka? Au unataka tuwe tumefanya kazi bure? Haiwezekani. Jambo hili babu yako ametumia gharama kubwa sana. Na mimi kama mtu pekee niliyekuchukulia wewe kama mwanangu na si mwalimu wako, lazima nihakikishe kwamba unamaliza kwa mafanikio. Akajibu MT. Sugaila aliyepandwa na hasira hakulizishwa na majibu hayo. Akamwona MT hajali, aliona kwamba amemjibu kwa kiburi mno. Moja kwa moja kilikwenda kutafisilika kuwa ni dharau kwa Sugaila. Mikono yake ilichomoa pigo maridadi, lakini mwanamama huyo akaliwahi na kuliona, akalikwepa, kisha akamchapa Sugaila kofi zito la shavuni mwake. Licha ukakamavu na usugu alionao Sugaila, lakini kofi hilo lilimuingia sawa sawa kiasi cha kuhisi vidole vya mwanamke huyo vimeweza kuacha alama mashavuni mwake. Hasira kali zikampanda, akanyosha mkono, lengo lake likiwa ni kuikamata ile chupa kubwa ya mvinyo ili tu amtwange nayo mwanamama yule. Kasi ambayo MT aliitumia kuiwahi ile chupa ilimshangaza sana. Mikono yake imara ilikamata ile chupa kwa nguvu kubwa kiasi kwamba mkono wa Sugaila uliteleza juu ya mikono hiyo bila hata kuiletea madhara ile chupa. Sugaila alichoma mapigo yake kwa mikono yake yote miwili kwa kasi ambayo kama isingelikuwa yule aliyeshambuliwa hakuwa fundi, basi mapigo hayo yangeweza kabisa kuwa na hatari kubwa. MT alihakikisha kwamba hakuna hata pigo moja ambalo lilikuwa likimpata na kumwingia mwilini mwake. Tena yote aliyatoa na mengine kuyapotezea tu mwelekeo, ikiwa tu amesimama pale pale huku mkono wake mmoja ukiwa umeendelea kuizuia ile chupa ya Pinot Noir pale mezani. Kofi jingine kali likatua tena shavuni mwa Sugaila na kumsababishia maumivu yale yale tena. Hili mpunguza kasi na kumfanya asikilize maumivu. Mwanamke yule alikuwa ni kama mama anayemwadhibu binti yake, kwani baada ya kutoa pigo hilo hakufanya tena shambulio jingine. Akabakia akiwa tu mwenye kumtazama tu mithili ya paka aliyekuwa anatazama mwiba wa samaki aliyoshambulia mnofu wake. Sugaila akaona kama ataendelea kumchekea mwanamama huyo basi zile dharau zingezidi maradufu. Alipiga teke ile meza, lakini ile meza ikanyanyuka ikiwa tupu, huku mkono wa MT ukinyanyuka na ile chupa ya pombe. Aliruka kwa sarakasi kavu baada ya kurejesha ile meza chini na kuikanyaga. Alipita juu ya mwili wa Sugaila mithili ya samaki aina ya dolphin apitavyo juu ya jahazi ama boti la mvuvi. Lengo lake lilikuwa ni kutoa adhabu kali kwa Sugaila, lakini wakati huo Sugaila alishajiandaa na hakutaka ile dharau ya kupigwa makofi kama mtoto irejee. Alimpisha MT huku akiwa anaachia pigo moja la teke ambalo nalo hakuliona ndani kwa madam. Madam alimtazama Sugaila kwa umakini mkubwa sana huku akiweka ile chupa ya mvinyo pembeni. Akajiweka tenge kwa ajili ya kuweza kumuonesha Sugaila namna jinsi watu wanavyotakiwa kuwa na nidhamu kwa walimu wao. Kipigo ambacho alikichezea binti huyu kilimwacha hoi asiamini. Pigo la mwisho ambalo kwa namna ya kipekee sana alijitahidi kulizuia ndilo lililokuwa limeweza kumtambulisha mtu aliyekuwa akipambana naye alikuwa ni mtu mwenye uwezo wa namna gani. Alikubali kwamba yeye ataendelea kuwa ni mwanafunzi tu mbele ya mwanamama huyo. Mnaweza kufunzwa na mwalimu mmoja kwa kila aina ya mtindo, lakini miongoni mwenu ninyi wanafunzi kila mmoja akawa na uwezo na alama ya pekee yake yenye kuweza kumtambulisha kwenye uwanja wa mapigano. Hivyo hata aina ya walimu ambao wanawafunza wanafunzi, mbali na kumtambua mwalimu kwa muonekano wake na majina yake, lakini kuna alama ambayo itakuwa ni ya pekee yake itakayoweza kutambuliwa na wanafunzi wake. Kuna namna ambayo MT hakutikisa kabisa mwili wake kila alipokuwa anataka kushambulia na vile ambavyo hujiweka baada ya kushambulia. Yes, you are Celine Joel. Kwa mshangao Sugaila aliita akijiweka sawa na kuacha kujiweka kwa mtindo wa mapigano. Niite MT, alisema mwanamama yule na akajiweka sawa. Nikuite mama. Hukutaka nikuite hivyo mbele ya wanafunzi wenzangu. Nikaamua kuita kwa jina lako halisi Celine. Uliitika. Sasa nashangaa leo hutaki kabisa, unataka nikufahamu kama martial arts teacher. Yaani MT. Ulikuwa ni mwanamama mwenye sheria kali sana linapokuja swala la kutaka mtu mwenye uwezo mkubwa wa mapigano. Hivi nilipokuwa nimeamua kukuita mama, ilikuwa na maana kubwa sana. Ulikuwa kiongozi mzuri sana kwangu licha ya changamoto nyingi sana ambazo nimepitia chini yako. Kitu pekee choweza kunitambulisha kuwa wewe ni mwalimu wangu ni uwezo wako na alama za pekee kabisa zilizokutambulisha wewe tu. Hapo mwanzo sikuweza kabisa kukufahamu kwa sura yako halisi wala umbo lako halisi. Ulikuwa ni mtu msiri sana usiyetaka kujulikana kirahisi na mwanafunzi yoyote yule. Na ndio maana hata nilipokuwa nimekuona kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, ulinisumbua sana kuweza kukufahamu. Kwa nini uko hapa na wakati shughuli ya kuniandaa ulishaimaliza? Akauliza Sugaila.
Kwa maelezo yale ilitosha kabisa kumfahamisha MT kwamba bado binti huyo ana wasiwasi mkubwa dhidi yake. Hakuwa na haraka ya kujibu, akarudi mezani pale na kujiketisha kitini, akakunja miguu yake kwa mtindo wa nne. Kama tutaendelea na kupoteza muda kwa kujadili yasiyokuwa na maana, hakutakuwa na maana ya sisi kuweza kukutana mahali hapa. Aliweka sawa mambo MT. Sugaila hakujibu kitu, lakini akasogea kitini naye pia akaketi. MT alimtazama kwa kitambo kifupi cha dakika, kisha akavuta hewa ndani ya mapafu yake na kuitoa kwa mkupuo mmoja kabla ya kusema, tambua kuwa kila unapokutana na mimi mbele yako unakwenda kukutana na kazi mpya. Siwezi kufurahia kwa wewe kumaliza kazi yako ya awali niliyokupatia. Unajua sababu inayonifanya nisifurahie ufanikiwaji wako? Bado tunayo safari ndefu sana Sugaila. Safari ambayo imeambatana na mambo mengi sana ya hatari. Kama ambavyo ulikuwa umeambiwa hapo awali kwamba kwa sasa hivi umewaamsha maadui zako, na si tu maadui zako pekee bali hata polisi wanaamini kwamba wewe ndiye muuaji. Kwa maana hii ina maana kwamba kwa sasa hivi unayo kazi ngumu mno. Kama si kupoteza maisha baada ya kushindwa na maadui zako, basi unaweza hata kujikuta unapotelea gerezani kwa maisha yako yote yaliyosalia hapa duniani, ama kuhukumiwa kunyongwa. Aliweka pumziko MT. Sugaila alijikuta akiweka umakini mkubwa sana kumsikiliza mwanamama huyo. Ilibidi awe mpole tu aone mbinu aitakayo wao kama ni yenye kuzaa matunda, ingawa lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakwisha mapema, lakini kwa kuwa kubaki wamesema akaona si vyema kuwapinga. Dawa pekee ambayo itaweza kabisa kukiponya kidonda cha maumivu ambacho alichonacho babu yako ni kuhakikisha kama unapambana kufa na kupona hadi tone la mwisho kabisa la damu. Simama kama mwanamke asiyekuwa na msaada mbele ya mnyama mkali sana mwenye lengo la kuweza kumshambulia. Simama kama mwanamke mbele ya mwanaume mwenye tamaa ya ngono, mwenye dhumuni la kuweza kutaka kubaka. Simama kama mama mzazi aliyetelekezwa na baba wa mtoto wakati akiwa anamhitaji umuhimu wa mtoto huyo. Umenielewa ninachokimaanisha Sugaila? Sugaila alikuwa ni kama vile amepigwa na sindano ya ganzi kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amebaki amebumbuazika. Hiyo haikuwa sababu ya kumfanya MT ashindwe kuendelea kuzungumza. Akaendelea. Lazima upambane kwa uwezo wako ambao hakuna yeyote yule ambaye anaweza kudhani kama kuna kiumbe mwenye asili ya mwanadamu angeweza kupambana kwa kiwango hicho. Sina shaka na uwezo wako na ndio maana ninasema haya kwa kujiamini kabisa. Sasa alisema kana zunguka hapa na pale, alizunguka tu hivyo kwa muda wa sekunde zipatazo 35 kisha akaketi tena. Rejea kauli yangu ya mwanzo, alikumbusha MT. Kazi mbele yangu. Sugaila akakumbuka. Well, picha za watu wote wanaotakiwa kufa kwa mikono yako unazo, na mimi ndio niliyekupa. Nadhani kwamba hadi sasa hivi picha mbili tu ndizo ambazo zimeshughulikiwa, na hizo ndizo ambazo zilikuwa ziko wazi kabisa kwa sababu majina yao na upatikanaji wao ulikuwa ni wa wazi. Kitu ambacho ulikuwa umekosa kutoka kwangu, namna ya kuweza kuwaangamiza watu hao wote kwa wakati mmoja. Sababu nishakupa, na sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kubadili mtindo wa kupambana na watu hawa waliosalia ili kuweza tufanikiwe kwa haraka sana kwa ubora wa hali ya juu sana. Unataka nitumie njia gani tofauti nilikuwa nimeanza nayo? Sugaila aliwahi kuuliza. Hawa wakubwa wawili waliosalia usiwalaghai tena kwa ngono ili kuwaingiza kwenye himaya yako. Tumia njia nyingine yote ile. Kwa nini unabadili maamuzi wakati ulitaka hawa wanne wote wakubwa wote niwaingize kwenye 18 zangu kwa kuwalaghai kwa ngono ili tu wapate kukumbuka kile ambacho walichowahi kukifanya huko nyuma? Alitaka ufafanuzi Sugaila. Wameshakumbuka tayari, na ndio maana nikasema kwa sasa hivi ua rozi linatosha kama alama ya kuwakumbusha kwamba anayewatendea ni yule yule. Ninachokiamini kwa sasa hivi haiwezi kabisa kuwa rahisi kuweza kuwapata kwenye mtego huo wa awali, ni lazima tu watakuwa wameshatengeneza hofu. Okay, sina muda wa kupoteza zaidi kwa kueleza jambo hili Sugaila. Unatakiwa kuingia kazini muda huu na lazima ufuate leo kueleza, la kama utafanya utakavyo wewe, basi hakikisha kwamba hatari inakuwa mbali kabisa na wewe, na isiwe rahisi wewe kuweza kutengeneza njia ya kuweza kufuatiliwa na wapelelezi. Achilia mbali maadui zako kuyajua maficho yako. MT alisimama akajitoa pale kitini kwa hatua moja pembeni. Nini hitimisho la ujio wangu hapa kwako? Sugaila alipoona kwamba mwanaume huyo amesimama, naye pia alisimama akiuliza. Anzia hapa tulipoishia. Safari maadui zako wameongezeka si tu kwa wingi wao bali pia hata uwezo wao. Unatakiwa kupiga kwa uzito wa kumaanisha kwamba unapiga. Piga kama kofi la kushtukiza unayemsuhudia mbu aliyekuuma gizani. Umeelewa ninachokimaanisha? Sugaila akatikisa kichwa kwa namna ya kuelewa. MT akaelekea hadi kitandani, akanyanyua godoro na kutoa karatasi ngumu ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa ni picha. Alimkabidhi Sugaila akisema, Anaitwa Meja. Picha nilipata kimagumashi sana nilipokuwa nimemwona mahali fulani hivi. Sughaila alitazama vizuri hiyo picha wakati wa MT akiwa anaendelea kutoa maelezo. Sio jina lake halisi, ni jina la utani. Kabla jamaa kuacha pombe na kuendelea na kilevi kimoja tu cha uvutaji wa bangi, hilo lilikuwa jina lake la majigambo. Akilewa hupenda sana kuongea mambo mengi ajabu ajabu ambayo hakuna mtu ambaye anaelewa. Alijiita mwanajeshi. Hujiita hivyo akiwa na kilevi kichwani, mwanajeshi mwenye cheo cha meja. Sikia Sughaila, kinachotambulisha watu kwamba uliwahi kuumia maishani mwako na kupata kidonda ni kovu linalobakia ngozini, lakini sio jina. Mtu anapobadilisha jina na likamzoea, ni rahisi sana kuweza kulipoteza jina lake la utotoni na likasahaulika kabisa. Hiki ndicho ambacho kilichotokea kwa Meja. Hakuna aliyejali kuhusu jina lake la utotoni. Hata ukipata bahati ya kuchunguza kwenye daftari la michango ya misiba mtaani kwake, utakutana na jina Meja. Sughaila akanyoa macho na kumtazama mwanadada huyo. Ni nani huyu? Sughaila aliuliza akiendelea kumtazama mwanamama huyo usoni. Si nimekwambia anaitwa Meja? Sughaila akameza mate kisha akabadili mwelekeo wa alichokuwa anataka kujua. Kwa nini umenipatia picha yake? Kwani pichani anaonekana yeye tu? Swali lilijibiwa kwa swali. Sughaila alipotazama tena pichani akanyanyua uso wake na akikataa kuwa kulikuwa kuna kitu kingine nyuma ya bwana huyo. Nyumba ndogo iliyojengwa kisasa sana. Anaishi Morombo, amejenga. Ni mwenye maisha hali ya kati tu, lakini hakuna anayejua shughuli zake ni zipi ambazo zinaweza kumuingizia kipato. Enzi za ujana wake alikuwa na uwezo wa kuondoka nyumbani kwake na asirejee kwa kiasi cha juma nzima, lakini sasa hawezi. Umri umekwenda kama mnavyomuona pichani hapo. Unajua kwa nini nimekupa picha hiyo? Sughaila kujibu akaendelea kumkazia tu macho na kutaka kujua zaidi. MT akaendelea baada ya kuivuta pumzi mpya. Hatujui maadui zako wamepanga nini hadi sasa hivi, lakini hisia zangu zinaniambia kwamba kama utachelewa kumuona mzee huyo, basi jua kabisa kwamba watamuua, na wakishamuua itabidi upate kazi ya ziada ya kuweza kuwajua walipo na namna jinsi ya kuweza kuwaingia. Nataka muone mzee huyu ili uweze kupata ufunguo wa kuwafikia mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo huyu Meja anawajua watu wote hao na mahali wanakopatikana? Aliwahi kuuliza Sughaila. Unakumbuka awali nilipokuwa nimekupatia picha za watu wote wanaotakiwa kufa kwa mkono wako? Sughaila alikaa kimya. Nilikwambia maadui zako tunao karibu kabisa na tunaweza kabisa kuangamiza wote kwa wakati ambao tunautaka sisi. Nilikuwa na maana hii leo. Mimi nilikuwa najua kabisa kwamba wanakopatikana wale wawili ambao kwa bahati nzuri wamefanikiwa kuweza kuwaondosha kwa namna ambayo inayofaa. Sasa ufunguo wa kuweza kuwajua hao wengine upo kwa Meja, kwa sababu yeye anamjua mtu mmoja anapopatikana. Naamini kabisa ukimjua mtu huyo utapata bahati ya kumjua mwingine na mwingine hadi utakapokuwa umeweka nukta, alisema MT. Ni nani mtu huyo ambaye anayetambulika na Meja? Sughaila alitaka kujua. Ndiyo, ni nani mtu huyo anayefahamika na Meja? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza wa hii simulizi yetu nzuri inayoitwa Jina Langu ni Sughaila. Lakini mimi msimuliaji wako naitwa Director Owen na mtunzi wa simulizi anaitwa Ahmed Jili. Wa Simulizi Mix ndo andaaji, na ndani ya SMX hapo kunaipata msimu wa pili huko pale mpaka mwisho kabisa, na bila kusahau pia katika YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata simulizi tamu na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri na tamu kweli kweli. Jina langu ni Sughaila. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Sughaila alikuwa yuko pamoja na MT, yani martial art teacher. Kwanza alitaka kumletea umachino pale mwalimu wake kamshikisha adabu, alimnyuka haswa kama mama anavyomchapa mtoto. Baadaye ikabidi atulie na kuwa tu mpole na kusikiliza utaratibu aliotaka kuwa amepewa. Unakumbuka wale nilipokuwa nimekupatia picha za watu wote wanaotakiwa kufa kwa mkono wako? Sughaila alikaa kimya. Nilikwambia maadui zako tunao karibu na tunao uwezo wa kuweza kuangamiza wote kwa wakati tunaotaka sisi. Nilikuwa na maana hii leo. Mimi nilikuwa najua kabisa wanakopatikana wale wawili ambao kwa bahati nzuri umefanikiwa kuwaondosha kwa namna inayofaa kabisa. Sasa ufunguo wa kuwajua hao wengine upo kwa Meja, kwa sababu yeye anamjua mtu mmoja anapatikana, naamini kabisa ukishamjua huyo mtu mmoja Utapata bahati ya kuweza kumjua mwingine na mwingine hadi utakapokuwa umeweka nukta, alisema Mti. Ni nani mtu huyo ambaye anayetambulika na Meja? Sugaila alitaka kujua. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, anaongelea sehemu ya 9. Basi ungana na mimi tuweze kufunga sehemu hii hapa ya 10 katika msimu wa kwanza, alafu tutakuwa na msimu wa pili ili kuendelea kupata burudani na elimu kupitia simulizi hii tamu kweli kweli. Itoa jina langu ni Sugaila. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na ukumbusha tu kwamba msimu wa pili unapatikana wote mwanzo mwisho pale ndani ya S Mix Hub. Bila kusahau kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, endelea kubaki na sisi ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hizi nzuri kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Tuendelee kujua nini ambacho kiliendelea msikilizaji. Nani mtu anayetambulika na Meja? Sugaila alikuwa ametaka kujua. Mwambie Meja kueleza alipo Junior. Sugaila akazirusha hatua zake kuelekea mlango baada ya kuhisi kwamba hakukuwa tena na mazungumzo. Sugaila aliita MT. Sugaila aligeuka na kumtazama MT akasema, usitegemee kuniona tena kuanzia sasa hivi. Nataka tukionana tu tunazungumzia mafanikio, sijui labda itokee bahati mbaya sana. Uwe na kazi njema. Sugaila hakujibu kitu, alimtazama tu mwanamke huyo kwa kitambo cha muda kisha akajiondokea zake. Sawa, ingawa ilikuwa ni usiku lakini Sugaila hakujali. Hakutaka siku ipinduke pasipo kumwona mtu aitwaye Meja. Akaelekea hadi Morombo, akaitafuta nyumba aliyoambiwa kwamba ndipo mzee huyo anakopatikana. Ilikuwa ni nyumba nzuri ambayo imejenga pembezoni mwa mji huo, nyumba ya wastani ambayo kwa muundo wake ilionekana kuwa ni nyumba ya vyumba viwili vya kulala, jiko, sehemu ya sebule na bafu. Alipokaribia mlango wa kuingia ndani nyumba hiyo, alistaajabu kuukuta mlango ukiwa wazi. Hili likamfanya kujipa umakini. Giza lilikuwa limetanda kila kona ya nyumba hiyo. Akaingia ndani akiwa yupo katika mwendo wa kunyata. Hisia zake aliziweka wazi na kuifungua milango yote ya fahamu. Kimya kilikuwa kizito mno. Alipokuwa amefika sebuleni, akasita kupiga hatua. Akataka kuwasha taa ili kuweza kuifanya nyumba hiyo kuwa ya mwangaza, lakini alisita kwa kuhofia kuwajulisha watu ambao pengine walikuwa wamezizima tu taa za nyumba hiyo kama mtego. Alichokifanya, aliendelea kujipa utulivu ili tu kupata kujua kama kuna mwenendo wa chochote kile kitakachojisogeza ama vinginevyo. Alisikia sauti ya kiumbe kilichokuwa kikihema kwa tabu eneo hilo la karibu. Meja, aliita kwa sauti ya chini Sugaila katika namna ya kuweza kujipa uhakika. Kwa awamu hiyo kimya ilitaradadi na kuifanya sebule kuingia kwenye umzizimo wa hofu. Hata ile sauti ya kiumbe kinachohema kwa tabu ilikata. Meja, aliita tena, aliita kwa sauti ya mnong'ono, akajiweka kwenye tahadhari kubwa sana. Alianza kusikia mguno kabla ya kufuatia sauti ambayo ilikuwa imejaa kitetemeshi. Washa taa. Sugaila alijituliza akajipa uhakika wa sauti ambayo alikuwa ameisikia. Wameondoka. Sina muda mrefu nitakufa, tafadhali. Washa taa. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa ipo katika hofu sana. Hofu ya shambulio baya ambalo lilikuwa limemkuta. Taa iko wapi Meja? Akauliza. Kushoto kwako, kwenye kona ya mlango. Alielekeza haraka sana Sugaila akawasha taa na kukutana na tukio lililomfanya kukimbilia alipokuwa Meja. Alimkuta mzee akiwa amechoma kisu kifuani mwake, damu nyingi zilikuwa zikimtoka na kutapakaa eneo hilo alilokuwa amelala. Alikuwa amekiegemeza kichwa chake kwa sofa moja sebuleni hapo. Meja, ni nani amekufanyia hivi? Akauliza Sugaila akijaribu kumnyanyua na kumkalisha vizuri. Meja alikumbwa na kikohozi kikavu huku akionekana kupungua nguvu zake kwa kiwango kikubwa sana. Ni mwanamke. Sikumwona sura yake vizuri, lakini kilichonifanya nimtambue kwamba ni mwanamke ni sauti yake tu namna alivyokuwa anatembea. Kwa nini amefanya hivi? Akauliza Sugaila. Amesema kwamba mambo yamekuwa mabaya sana kwa sasa hivi, hivyo mimi naweza kuwa ni tatizo zaidi. Ni mambo gani ambayo aliyokuwa akimaanisha? Akauliza Sugaila. Meja alikuwa akipepesa macho yake, hakuwa na imani na aliyekuwa anamuuliza, lakini tayari yeye alikuwa ni mfu anayesubiri dakika chache tu za kutokwa na roho yake. Afiche nini sasa? Alikuwa tena kabla ya kuendelea. Nazijua siri zao nyingi. Wasiwasi wao ni kwamba naweza kuwa chanzo muhimu kabisa cha kusambaa kwa siri hizo. Siri gani unazijua? Sugaila akaendelea kumsaili. Alitaka Meja azungumze haraka haraka kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kuna damu zilivyokuwa zinamtoka kwa wingi na zilivyokuwa zinazidi kumtoka ilidhihirisha kabisa muda ambao Meja alibakiwa nao kabla ya umauti kumkuta. Hata hivyo Meja hakuweza kabisa kuzungumza kama Sugaila alivyokuwa anataka. Alikuwa mshiriki ndani ya kundi lao la siri ambalo lililokuwa linahusika na uhalifu.
Uhalifu ambao wao walikuwa wameuvika koti la ufanyaji wa biashara za ununuzi na uuzaji wa madini nchini. Kikundi hicho cha siri kilikuwa kinahusika na unyang'anyi wa kutumia silaha, na si tu unyang'anyi bali kinahusika pia na mauaji ya wafanyabiashara wengine ambao walikuwa hawataki kabisa kufanya biashara na kikundi hiki kwa hiari yao. Meja alikohoa tena. Kilikuwa ni kikohozi kikavu kilichoambatana na ute mzito umtokao kinywani. Baada ya kumaliza kukohoa, alijituliza kwa nukta ya sekunde kisha kaendelea. Wafanyabiashara wengi wadogo waliobahatika kupata mzigo mkubwa wa madini walipotea mikononi mwao. Waliuawa kinyama sana na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Si polisi wala wana usalama wowote ambao wamehusika na upelelezi wa upotevu wa wafanyabiashara hao. Kila kitu kilifunikwa na kusahaulika mithili ya nyoka aliyekuwa ameangukiwa na jabali zito. Nani ambaye angehusika kutoa msaada wakati mkono mrefu wa pesa kwa kundi hili ulikuwa unawasaulisha majukumu yao? Hakuna. Meja alijizuia asikohoe, lakini bado kikohozi kikali kikavu kilikuwa kinaendelea tu kumwandama. Nguvu za mwili wake ziliendelea kupungua tu na hata uwezo wa macho yake pia kuona ulionekanika kuwa mdogo sana. Sina muda mrefu nitapoteza maisha, nitakufa sasa hivi, alisema akiwa anakohoa tena. Alikuwa amejawa na hofu, ile hofu ya kukumbwa na mauti. Unaweza kunitajia watu hao ni na mahala wanapopatikana? Sugaila akajaribu kurusha kete tu ya bahati nasibu. Meja akanyoa uso wake na kumtazama. Hakumjua, hakuwahi kabisa kumuona kwenye maisha yake na hakuona kama kulikuwa kuna msaada wote ambao angeweza kuupata kutoka kwa mtu huyo. Alitabasamu. Swala la kwamba eti amueleze ukweli au asimueleze halikuwa miongoni mwa yale ambayo alikuwa yuko kichwani mwake. Jibu jepesi lilokuwa limemtoka ilikuwa ni kama tu hakuwa tayari kulitoa. Sina ninachokijua zaidi. Hutaki waliokutendea hivi waje walipe siku moja? Sugaila akabahatisha kumlaghai mtu huyo. Kisasi hakijawahi kabisa kuwa sehemu ya maisha yangu, bali kilichonitokea mimi ile dhana tu ya mchuma janga. Mchuma janga siku zote hula na wakwao. Hata kama huwajui kwa undani watu hao uliokuwa ukifanya nao kazi kutokana na nafasi ya ushirika wako kwenye kundi hilo, lakini naamini kabisa wapo wachache au mmoja ambaye unayemfahamu kiundani. Sugaila aliona kama ataendelea kupiga danadana hapo, mwamuzi wa mchezo anaweza kumaliza mchezo wakati hakuambulia goli lolote ile kwa mpinzani wake. Aliamua kutumia akili kulazimisha ukweli wa mambo. Kwani wewe ni nani na nia yako ni nini hasa? Meja alitaka kubadili uelekeo wa upepo. Sugaila alilazimisha tanga kulielekeza mahali ambapo hakuna upepo. Kama jahazi lingesukumwa basi lingesukumwa tu kwa kurudi nyuma na si kusonga mbele. Watu aina yako hupenda kufa wakiwa wameitoa mizigo mizito mioyoni mwao. Hupenda kufa wakiwa ni wasafi wa nafsi. Wewe si miongoni mwao? Akauliza. Sasa alikuwa akimtizama kwa ukaribu zaidi. Hali ya Meja ilizidi kuwa mbaya. Sasa kukohoa tena zaidi, pumzi ilikuwa zinambana kiasi kwamba alionekanika akipumua kwa taabu sana. Sugaila kutaka uji wake mahali hapo uwe ni bure. Alijiketisha chini mithili ya mama atakaye kumpakata mwanaye mgonjwa kwa lengo la kumbembeleza anywe uji. Hata hivyo Meja alimzuia kwa kumuonesha ishara ya kumnyanyulia mkono huku akisema, "Ninayemjua ni lakini huyu ni kama mimi tu, anajua roho zaidi." Nani? Tebwe. Anaishi nyumba ya 6 kutoka hapa. Sina shaka naye pia watakuwa wameshamuua. Vipi kuhusu John Joe? Swali likamtoa macho Meja. Kifua chake kilibana zaidi kiasi kwamba akatoa macho akiashiria upumuaji wake ulikuwa ni wa taabu zaidi. Kila alipokuwa akivuta na kutoa pumzi, kulikuwa kuna mbinja nyepesi zilikuwa zinasikika zikiwa zinamtoka. Unamjua John Joe? Oh, nilitaka kusahau. Nataka kujua anapoishi. Sugaila alikata kauli ya Meja akiharakisha kutaka kujua. Kwa tabu zaidi Meja alijibu huku akiwa anaonekanika kuwa kwenye hali mbaya zaidi. John Joe anaishi Kaloleni, mtaa wa Ethiopia. Nyumba yake iko nyuma ya baa PNA. Maelezo haya yalitosha kabisa kuweza kumfikisha kwa mtu huyo. Meja alikuwa akihangaika, maumivu makali yalikuwa akimwandama. Alichokifanya Sugaila ni kukichomoa kisu kifuani. Kitendo hicho kilisababisha damu chache tu kuruka kwa kasi, lakini ilikuwa ni dawa pekee ambayo ilifanikiwa kumpunguzia maumivu Meja. Dakika tatu mbele mzee huyo alikuwa tayari ameshaiaga dunia. Wakati wa Sugaila alikuwa tayari ameshajichanganya katikati ya kiza kizito kilichouzizimisha kwa hofu sana mji wa Morombo. Masaa mawili nyuma, sehemu moja ya siri. Ilikuwa ni baada ya kile kikao kisichokuwa rasmi kukaliwa, kikao ambacho kilikuwa kinakaliwa baada ya Juma kufika kwenye jumba ambalo alikuwa akikutania hapo na kiongozi au rafiki yake mkubwa. Licha ya kwamba alipokelewa na Kwa jambo la kushangaza, lakini kila kitu kilikwenda kukaa sawa baada tu ya rabsha zote kutulia. Ile mili ya mtu aliyekufanya biashara na Joakim Singano pamoja na vijana wake wawili iliondolewa na kubakiwa na damu chache ambazo ndizo zilizokuwa zinaashiria kwamba muda mfupi uliopita palidondoshwa watu. Kikao hicho kilikuwa si cha kujadili hali ya hatari ambayo walikuwa wameanza kuhisi, lakini pia ndani ya kikao hicho kuliibuka jambo jingine lilokuwa limemfurahisha zaidi Joakim. Yule mwanamke ambaye kwake alikuwa ni kama kahaba tu wa kumburudisha kitandani, kuonesha uwezo mkubwa ulioweza kumwacha kinywa wazi. Ingawa Joakim alikuwa amejawa na hofu pamoja na maswali mengi kuhusiana na binti huyo kumuonesha uwezo mkubwa pasipo matarajio, hata hivyo hakutaka hilo liwe ni lenye kujadiliwa kwa wakati huo. Alikuwa anataka kwanza yeye na rafiki yake wazungumze mustakabali wa maisha yao kulingana na mambo jinsi yalivyokuwa yamewageukia. Kikwazo kikubwa ikawa ni yule mwanamke. Watu kuzungumza mambo nyeti wakati mwanamke huyu alikuwa anawasikiliza, lakini pia alikuwa anaogopa kumtoa nje kutokana na tukio aliloweza kumuonesha muda mfupi uliopita. Kiufupi ni kwamba mwanamke huyo ndiye aliyekuwa amemuokoa kwenye kifo kilichokuwa kikitaka kumkabili. Wakati akiwa anajishauri ni akili gani aitumie ili kuweza kueleweka na mwanamke yule, simu ya yule mwanamke iliita, lakini hakuipokea yeye na badala yake akamkabidhi Joakim. Pokea, alimwamuru. Kabla ya kupokea kwanza, Joakim alimtazama jina la mpigaji kwa haraka. Jina simu likawa limesomeka Babu. Hakuhoji, akamruhusu mtu wa upande wa pili wa simu kuzungumza baada ya kubofya kitufe cha kijani. Unahitaji ulinzi Joakim, kulingana na hali jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Mtumie mwanamke kuwa mlinzi wako popote pale uwapo. Mbali na ulinzi, lakini pia atakuwa ni mtu pekee atakayeweza kuifanya kazi yako yoyote ile. Kama utahitaji kufanya usafi ili kujiweka salama zaidi, basi huyo ndiye atakayefaa. Kama utahitaji mtu fulani apotee kwenye mgongo wa dunia kwa kuyafuatilia sana maisha yako, mtumie huyo huyo. Hata huyo ambaye alianza kuchafua hali ya hewa naye pia anatakiwa kuwindwa kwa sasa hivi, na mwindaji ni huyo pamoja na wengine ambao ninao mimi huku. Kama kutakuwa na vijana wako wengine ambao unaowaamini, si vibaya kuwatumia, lakini hakikisha kwamba wanakuwa wako chini ya mwanamke huyo. Joakim alibakia mdomo wazi asiamini hicho ambacho alikuwa anakisikia. Kama alizani mambo yatakuwa mepesi, basi alikosea sana. Kama alizani kila kitu kitakachoweza tu kutokea mbele yake yeye mwenyewe atakabiliana nacho na kukimaliza, pia alikosea sana. Na kabla ya kupata muda wa kuweza kujisaisha, mtu anayejua anafanya nini na tayari alikuwa ameshaandalia kila kilicho cha muhimu kwenye maisha yake. Moja ikiwepo ulinzi. Kuna sababu za kunipatia ulinzi bosi? Alionyesha kutokujua. Akakumbushwa namna jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda, na aliyemkumbusha ni huyo huyo aliyekuwa anaongea naye simuni. Mr. Desire Mzoro yuko wapi? Na bado hujiulizi kuhusiana na kifo cha bwana mdogo Enoch Phili? Kama masikio yake yalizibuka hata akaamua kumuita Jumaa kwa ajili ya kuweza kujadili mwenendo wa upepo huo mbaya, basi hakuwa na uhakika thabiti kabisa kuhusiana na mauaji hayo yanayowahusu watu wake wa karibu. Na yeye mwanzo alichukulia jambo hilo kama ni msiba tu wa paka tu, kwamba mwili wake utaoza, utanuka kwa muda kiasi na utapotea ardhini na kuwa kama vile mbolea. Hapo akili ilimkaa sawa mara zaidi ya mbili. Mtu aliyefahamika kama Babu Simoni akaendelea kuzungumza. Nataka tuzungumzie ili wewe pamoja na Juma, najua kwamba ameshafika hapo kwako, sivyo? Ndivyo bosi. Simu ilikatwa. Joakim akashusha pumzi akiweka simu mezani. Belinda, kwa nini hukuniambia kabla? Joakim alipeleka shutuma. Binti aliyeambiwa kwamba ni mlinzi kwake hakuwa na papara katika kujibu, alitabasamu. Mkuu, kila jambo lina wakati wake. Huu ndio ulikuwa wakati wake, alisema Belinda. Nimekumbuka jambo ambalo hapo awali nilikuwa nimelipuuza sana. Jambo gani? Belinda akataka kujua kuhusiana na kifo cha Enoch Feli. Uliwahi kusema kwamba kuna jambo zito ambalo linazunguka ama linatuzunguka, lakini sikukujali kwa kuwa sikuona kama unaweza kuwa na chochote kwenye sakata lile. Kwa ulichoonyesha leo, nikichanganya na hizi taarifa alizokuwa amenipa bosi, naamini sasa kwamba uliyasema yale ukiwa na maono ya mbali sana. Akasema. Aliwatazama wote wawili kwa haraka haraka kisha akanyanyuka. Juma, nimekuita hapa kwa ajili ya jambo hili hapa lililopo mbele yetu, lakini sasa hatuwezi kabisa kuongea chote hapa kwa kuwa mkuu anatuhitaji kabla ya kiza kuingia. Nadhani kwamba tulivyokuwa tunataka kuyajadili hapa tutakwenda kuyajadili huko. Nina uhakika kabisa kwamba haya machache yamesha kufunulia jambo, si ndio? Babu Idano anatuita? Kwa mshangao Juma alihoji. Hakuna mwingine anaweza kutuita kwa msisitizo huu hapa, akajibu Joakim. Baadaye wote walikutana kwa mzee Idano.
Mzee mwenye msimamo wa ajabu na mwenye ukatili ambao hauwezi kabisa kuelezeka. Kama kulikuwa na mipango iliyotimia kwenye kundi la hili la mzee huyu hakuhusika, basi mipango hiyo haikuwa na ukatili mkubwa. Lakini ukiona kwenye mipango hiyo kuna roho za watu zinachomolewa tena katika uchomoaji uliobeba maumivu makali, jua mzee huyu ndiye mratibu wa mipango hiyo. Mara chache sana mnaweza kucheka mkiwa mpo kwenye kikao na mzee huyu, lakini mara nyingi huwaga hakunaga vicheko wala masihara. Na endapo kama atatokea mtu na kuleta masihara, jua kabisa huyo anakwenda kukutana na adhabu kali ambayo kuhimili ni jambo lisilowezekana. Kimya kikiwa kimechukua nafasi kubwa, chumba kipana kilichokuwa na meza kubwa ya duara iliyokuwa imezungukwa na viti vitatu ambavyo vilikuwa vimeshakaliwa tayari na watu wote walikuwa kimya kusikiliza wito. Mapazia mazito yalikuwa yamekifunika chumba hicho maridadi kabisa. Chumba hakikuwa na vitu vingi vya kuibana nafasi. Licha ya kwamba chumba hicho kilimezwa na ukimya wa kutosha, lakini vifua vya watu walivyokuwa wakizunguka meza hiyo vilikuwa vipo kwenye mjadala mzito sana. Kila mmoja alikuwa akizungumza na nafsi yake tu kwa hisia kubwa sana kabla ya kikao hicho kufunguliwa rasmi. Vijana wawili walikuwa wamevaa suti nyeusi wakiambatana na Belinda walikuwa wamesimama mbali na ile meza, kila mmoja akitazama upande wake, wakiwa hapo kwenye majukumu yao kuhakikisha kwamba ulinzi wa eneo hilo unaimarika. Unajua nilichoitia? Mzee Idano aliamua kufungua kikao hicho kwa swali. Joakim na Jumaa wakatazamana kwanza kabla ya kumgeukia Mzee Idano kwa wakati mmoja. Tunaweza kujua lakini tusijue ulichokusudia. Hivyo tulichokifanya ni kuitikia wito tu bosi, Joakim akasema. Mzee Idano akawatazama kwa zamu. Alimeza mate taratibu na kuivuta glasi hiyo na kwa kiasi kidogo cha mvinyo mwekundu ndani yake. Alikunywa kiasi kidogo sana cha mvinyo kisha akairejesha glasi hiyo mezani. Kitendo hicho kikawatamanisha Joakim na Juma, nao pia wakazikimbilia glasi zao, lakini kabla ya kuzipeleka vinywani mzee huyo Idano alikwangua koo lake kwa kiasi fulani hivi kwa namna ya kujikohoza akasema, tukio lililofanyika zaidi ya miaka 20 iliyopita linatuletea majibu tusiyotarajia. Wale mabwana kusikia hivyo wakamkazia macho mzee Idano, utazani kuna ahadi ya kifo kwa mmoja wapo kwa wakati huo huo. Ukiona adui yako amekushinda ujue kabisa anakujua udhaifu wako. Aliendelea kuzungumza kama hataki mzee huyo. Kuna namna mbili tu za kumfanya adui yako aujue udhaifu wako. Hizi ndizo ambazo ninazozijua na mara nyingi napenda sana kuweka umakini kwazo. Alitulia. Wale mabwana wakaendelea kuzing'ang'ania tu glasi zao bila hata kukumbuka kunywa. Akili zao zilikuwa zimetekwa bila matarajio yao. Unafanya mchezo nini? Acha kufaa masiala bana. Moja. Alishusha pumzi baada ya kuzivuta kwa wingi hapo awali, akaendelea. Wakati ukiwa na mwadhibu au kupambana naye kuna kosa ulilofanya. Aidha kosa moja kwa mara moja au kosa moja kulirejea zaidi ya mara moja. Mbili, napo aliweka tuo akawatazama watu wake. Kujisahau. Kivipi kujisahau? Iko hivi. Baada ya kupata ushindi dhidi yake, ukalizika moja kwa moja bila kufikiri kama adui yako anaweza kuamka tena au watu wake wa karibu kama si ndugu zake. Kusimama upya na kwa ubora mkubwa kuliko aliyokuwa nao yeye hapo awali. Sasa hapa wale mabwana zile glasi wakaamua kurudisha mezani. Hamu ya kunywa ule mvinyo hawakuwa nayo kabisa. Ni kweli walifanya kosa katika utendaji wao kiasi kwamba wakampa mwanya adui yao kuweza kuinuka upya. Adui yao yupi? Wamefanya umafia kwa watu wengi kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu sana kukumbuka kama kuna miongoni mwa maadui hao ameweza kuamka na kuibuka kwa namna ya pekee kabisa kiasi hicho cha kuweza kuwasisimua roho. Joakim pamoja na uongozi mkubwa aliokuwa amepewa na mzee Idano, lakini pia hakuweza kukumbuka ni adui yao yupi ambaye kama si mwenyewe kunyanyuka basi ilikuwa ni jamaa zake. Alikuwa kwenye mawazo makubwa na ya kufikiri, lakini bado alijiona kabisa kuwa kwenye uwanja wenye kuta nzito zinazojongea tu kwa uelekeo wa kutaka kumbana, na yuko mpweke tu asiyejua anawezaje kujitoa akawa huru. Wakati akiwa anawaza hivyo, Jumaa yeye ni kama akili yake ilikuwa imetoka yote ubongoni, akiwa amebakiwa na fuvu tu ama ubongo ambao ulikuwa umejikusanya tu mahala pamoja mithili ya tope lilokuwa limekufa. Bosi, unataka kuniambia kwamba miongoni mwa watu tuliokuwa tumewaangamiza kuna mmoja ambaye ameamua kulipa kisasi? Ilikuwa ni swali, lakini aliyeuliza hakuonekanika kama alikuwa ameuliza akiwa sawa kimwili na kiakili. Alionekana kutawaliwa na hofu kubwa mno. Ni kweli, Joakim aliogopa sana kujulikana kama anafanya mambo yasiyofaa kwenye jamii.
Ingawa alikuwa na nguvu kubwa ya pesa, hata akafanikiwa kuweza kujijengea ukuta mzito sana wa kutambulika kama mtu mpenda watu na kupenda kusaidia kwa watu na taasisi zinazokuwa zinahudumia watu wasiojiweza, lakini hakutaka kabisa kujulikana upande wake wa pili hata kidogo. Hili likamogopesha mno kiasi kwamba moyo wake ukakosa kabisa utulivu kwa ukubwa sana. Mzee Idano alimtazama Joakim kwa utulivu mkubwa huku akionekanika mithili ya mtu aliyekuwa amebeba tabasamu kwa kiasi fulani. Najua tumefanya mauaji kwa wafanyabiashara wengi sana na kupora mali zao, hasa baada ya kuonesha ukaidi kwa kutokubali kuchagua machaguo tuliokuwa tumewapa kwa ridhaa zao. Kama mnakumbuka vizuri, wote hao sio kurutia wasiwasi kama mtoto wa mfanyabiashara mkubwa ambaye tulimwangamiza zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kisha kwa pamoja ninyi bila hata kujua kipindi kile mkamsababishia mke wa kijana huyo kifo. Hapa mzee Idano aligusa mfupa. Tena aligusa mfupa wa paja wa Joakim kwa kisu chenye ncha kali kweli kweli. Mshtuko aliopata ukuwa mdogo, lakini mbele ya bosi wake alijitahidi kuumeza. Abu Hanifa na mkewe ndo wameweza kuwaondosha rafiki zangu duniani? Aliuliza mithili ya tenga alilokuwa linadhani kwamba haliwezi kubeba chochote kile kwa matundu yake yalivyokuwa makubwa. Alijisahau ukuu aliyokuwa amepewa na mzee huyo na akajikuta akiwa anaubeba uoga ambao mbele ya mzee huyo unaweza kuzalisha kifo chake. Joakim alipoona kwamba anapoelekea ni kubaya mno, akaituliza akili yake na kujitahidi kuiweka sawa, akipunguza hofu kwa kiwango fulani. Kama kuna watu wanadhani kwamba sisi ni wapumbavu, basi wajipange, maana tumeshajua dhamira yao kwetu, alisema. Lakini Abu Hanifa na mkewe tulishashuhudia kabisa miili yao kila mmoja kwa wakati wake ikiwa inawekwa ndani ya mwanandani na tani moja ya mchanga ikawapandia kwa juu. Yaweje sasa hii kusema kwamba eti wanaweza kuwa ndio ambao waliotenda unyama huu wa kutisha kwa rafiki zangu? Mbali na kujitutumua kwamba hakuogopa, lakini bado alikuwa anataka kupata uhakika. Nina wasiwasi na mzee Harobu, mzee Idano akasema. Bosi yule kikongwe ataweza nini kufanya hayo yote bwana? Haogopi? Kwani hajui kwamba hata yeye mwenyewe yuko mahala pabaya sana kama ataweza kutuambia mali zile zote kazi kwa wapi? Juma sasa naye alitia neno. Sijui, lakini hili nimeliwekea dhania kabisa kwa sababu hakuna anaweza kunifikirisha kama huyo mzee ambaye ndiye aliyekuwa amepata bahati ya kuweza kukishuhudia kifo cha mwanae na mkewe, mke wa mwanae. Sasa ni hivi, kama nia ameamua kumlipa mtu kwa ajili ya kulipa kisasi, basi na hapa mbele za Mungu kwamba naye hana muda mrefu wa kuweza kuendelea kuvuta pumzi ya hii dunia. Hata hivyo, kutokana na hisia zangu, nimeanza kumkumbushia kuhusiana na ile hasara iliyopatikana kwa lile bomu ambalo tulikuwa tumetengeneza wenyewe. Lazima tumuingize mkenge na kupata zaidi. Amesemaje? Joakim aliwahi kuuliza. Harobu ni mshenzi sana. Na yupo kwenye kutega. Ananitega mimi ili ajue kama ndiye ambaye alikuwa nimehusika na mpango ule uliokuwa umeondoka na ndoa ya mwanae. Hilo ndilo ambalo linalonitatiza sana Joakim. Linaninyima usingizi kwa kiasi kikubwa mno. Nawaza njia rahisi ya kuweza kumfanya ajute kunifahamu maisha yake yote. Umesema anakutega? Anakutega kivipi mkuu? Ule mzigo wa dhahabu ulikopotelea, mzigo wenye thamani ya mabilioni ambao tulikuwa tumechanganya kwa pamoja, na badala yake tukawa tumekuta kwamba umechanguliwa na kupata mzigo wenye thamani za kipuuzi tu. Wapi zile nyingine zikupotelea? Wapi mzee alizificha hata akatuzidi ujanja? Halafu namuuliza mzee, mzigo umepotelea wapi? Anasema kwamba haufikiri mzigo hata kidogo. Hizo pesa kwake si kitu kama ilivyokuwa thamani ya watu wake waliopoteza maisha. Si mnaona mzee Harobu jinsi anavyonitega? Aliweka tuo. Wote wakahema. Mzee Idano akauliza tena, hivi ni kweli usifikirie pesa yenye thamani kubwa sababu ya mtoto ambaye unaweza ukakojoa tu popote pale na akapatikana mwingine? Inaingia akilini kweli? Yaani usiwaze pesa yenye thamani kubwa sababu ya binadamu ambaye asili yake ni kifo. Wote walitikisa vichwa, walikataa. Kisha Juma akasema, huenda huo mzigo anajua ulipo bosi. Hilo nitalijua tu. Haki ya Mungu, safari hii hapa nitamuua yule mzee. Yaani kama anijui mimi rangi yangu jinsi ilivyo, basi nitamuonesha. Nimempa muda sana wa kuniambia atafidia vipi hasara nilizozipata kwa uzembe alikuwa amefanya yeye na kumwamini kijana wake hata akampa mzigo wa pesa nyingi kiasi kile. Kama ule mzigo tungeupiga wote, msingi ambulia kiasi cha shilingi milioni 150 tu peke yake ninyi bana. Kila mmoja wenu hapa angekuwa anaogelea kwenye milioni 500 au 800. Alizungumza kwa uchungu sana, tazani kwamba mbunge alikuwa anatoa kero za jimbo lake zilizokuwa zimepuuzwa kwa miaka mingi sana. Bosi, nadhani sasa huu hapa ni muda mwafaka wa kuweza kujua ni nani ambaye anayefanya haya. Maana tunaweza kabisa kuamini kwamba ni watu ambao wanaolipa visasi, lakini kumbe ikawa ni kinyume kabisa nani.
Na tukaja kujua tayari tumeshafika hatua mbaya sana. Akatoa wazo Joakim. Kweli mkuu. Lakini sasa tunafanya ili kujua hilo? Juma akauliza. Hilo ndio nilifanya mimi au nisababishe mimi kuwaita hapa? Kisha kusema hivyo alinyoa glasi yake na kunywa mvinyo wote uliokuwa umesalia glasini. Juma na Joakim nao wakapata wasaa wa kunywa kwa kiasi fulani. Mwelekeo wa kikao walianza kuelewa sasa kwa nini wasinywe eti. Mzee Dano alieleza watu wake kwamba ili wapate uhakika wa kile ambacho kimekuwa kama ni hisia kwao, kwanza lazima wajihakikishie usalama wao kwa kiasi kikubwa sana na ndipo wasonge. Kilichotakiwa sasa hivi kilikuwa ni kuwaondosha wale ambao wanaamini kabisa kama maadui zao, wanawajua ni rahisi kabisa kuweza kuwabana na wakataki kutoa baadhi ya siri wanazojua. Mtu wa kwanza alikuwa anatakiwa kuuawa kwa siku hiyo mapema ni Meja, kisha kijana mwingine alikuwa anafahamika kwa jina moja tu la Tebwe. Waliamua kuwaondoa hawa kwa sababu watu hawa wanajuana na baadhi ya watu hao muhimu sana. Hivyo Joakim alikuwa anatakiwa atume watu kwa ajili ya kwenda kuwaondosha watu hao kwenye makazi yao haraka sana iwezekanavyo. Hilo likawa limefanikiwa kwa kiwango kilichokuwa kinatakiwa baada ya kikao kile kufika tamati, na mtu aliyekuwa ameweza kufanikisha shughuli hiyo si mwingine bali ni mwanadada Belinda. Kama isingelikuwa kuwahi kwa Meja mapema usiku ule, pengine Sughaila asingeweza kabisa kufanikiwa kupata chochote kile ambacho kingeweza kumsaidia kwenye hatua zake za awali. Kwa nini? Alipofika sehemu ambayo alikuwa ameambiwa kwamba ndipo aishipo mtu mwingine afahamikaye kwa jina la Tebwe, hakukuta mtu. Nyumba ilikuwa pweke kabisa, na si tu pweke bali ilikuwa imefungwa kuashiria kwa mwenyeji wa nyumba hiyo hakuwa karibu na eneo hilo. Alijaribu kuweza kufanya upekuzi wa hapa na pale, lakini napo hakuweza kabisa kuambulia kitu. Alijikatia tamaa na kuamua kuondoka. Upande mwingine wa simulizi, anaitwa John Eric Masawe, lakini watu wa karibu kabisa waliomzoea walipenda kumuita Johnny Joe. Jina hili halikuwa na maana yoyote ile, ni namna tu ya watu walivyokuwa wanapenda kurahisisha tu uhitaji wa majina ya wenzao tu, au vile tu nafsi zao zinavyokuwa zinafarijika kwa kupenda kutumia jina hili na lile kama utambulisho wa mtu anayemfahamu. Mwanzoni wakati anapachikwa jina hili na mmoja kati ya marafiki zake katika namna ya kutaniana tu, hakuwa akiitika. Si kwa sababu eti hakupenda kuitwa hivyo, la. Aliona kwamba jina hili limekaa kiutani sana, hivyo akawa akiitwa anabakia tu kutabasamu ama kucheka kabisa. Kadri siku zilivyozidi kwenda, jina hili likapata umaarufu mkubwa. John hakutaka jina hili liendelee kutambulika kuliko jina lake halisi, lakini kitu usichokipenda na watu wako wa karibu wameshazoeshana utani, wakijua kabisa kwamba upendi wao ndo hukomalia kwa kiasi kikubwa hadi mwenyewe utasalimu amri. Ndivyo ilivyokuwa kwa John. Akajikuta anaitika sasa kila anapokuwa ameitwa jina hilo. Hakuwahi kabisa kutarajia kama itatokea siku ataliona jina hilo ni bora kuliko hata jina la John Eric Masawe wa kwenye vyeti vya kuzaliwa na shuleni pia. Harakati zake za maisha zilimfanya jina hili alipende kuliko hata jina lake halisi. Johnny Joe alikuwa ni kijana wa mtaani tu kwa kuzaliwa na kukulia. Zile hangaika nyingi za kutafuta riziki za kimtamtaa kijana huyu alizipitia. Mitaa yote ya Unga Limited, Sinoni, Daraja Mbili, Matejo, Ngarenaro na sehemu zote ambazo Uswahili ulikuwa mwingi na kuliko kuwa kumejaa purukushani nyingi za uchakarikaji mgumu na utafutaji maisha ya vijana. Johnny Joe alipitia kazi zote ngumu ambazo vijana wa Uswahilini walikuwa wanazifanya, naye pia alizifanya. Kuuza na kununua vyuma chakavu, uuzaji wa bangi, unga, dili za upolaji na ukabaji, umachinga, udalali na kadha wa kadha. Huko kwenye dili hizo za hatari ndiko ambako jina la Johnny Joe likokomaa kiasi kwamba kitokea mtu wa kuulizia jina la John Eric pengine angeelekezwa kwenye duka moja la vyakula la Mangi. Jina la John lilikufa kabisa. Ununda ukaongezeka kiasi kwamba akawa ni mtu hatari aliyekuwa anahofiwa hata na washirika wenzake. Johnny Joe hukumwambia kitu sana mapigano. Vikundi vyote vya mitaani vilivyokuwa vikifundisha mapigano yasiyo rasmi, Johnny Joe alishiriki. Uwezo wake mkubwa kiasi cha kuwa na uwezo wa kuweza kupambana hata na askari 15 na akafanikiwa kuangusha. Siku moja yeye na vijana wenzake watatu wakiwa hapo kwenye harakati zao haramu nyakati mbaya za usiku mkubwa, kuna jambo la hatari ambalo liliwaibukia.
Wakiwa wako mbele ya geti la duka la Mwarabu mmoja, tayari walikuwa wameshafanikiwa kuvunja makufuli mawili na kubakiwa na kufuli moja kubwa ambalo kama wangefanikiwa kuweza kulivunja hilo, kusingelikuwa na kizuizi tena kwao cha kuweza kuingia kwenye duka hilo. Lilikuwa ni duka la simu. Wakati wakiwa wanafanya hayo, tayari walikuwa wameshalazwa bila uhai walinzi wawili ambao walikuwa wanadhaniwa kuwa ndio walinzi wa eneo hilo. Hivyo ndivyo mchora ramani wao alivyokuwa amewaambia kuwa eneo hilo lilikuwa na walinzi wawili tu, huku wengine wakiwa na umbali mrefu kutokea hapo. Walikuwa na imani kwamba kama wakifanikiwa kuwazimisha hao, basi hakutakuwa na pingamizi jingine mbele yao, kitu ambacho hakikuwa kweli. Wakiwa wanahangaika na kufuli lile kubwa, sehemu moja kutokea hapo kuna mlinzi mmoja aliona. Mlinzi huyo alikuwa na ushirikiano mkubwa na walinzi wa hapo kiasi kwamba kuna nyakati za usiku walikuwa wakifanya doria ili kupeana muda wa kulala walau hata masaa mawili mawili hivi. Wakati mlinzi huyo alikuwa anakaribia eneo hilo la ulinzi, aliwaona vijana watatu wakiwa wanahangaika na getu, huku miili ya walinzi wenzake ikiwa imelala katika namna ya kutia mashaka. Namba za bosi wa Kiarabu alikuwa nayo, hivyo alichukua jukumu la kumpigia bosi kisha kupiga simu polisi wakati huo huo. Hata bosi wa Kiarabu alipochukua jukumu la kupiga simu polisi, tayari polisi taarifa walikuwa nazo na tayari walikuwa wameshatoa gari na askari kwa ajili ya kuwahi eneo la tukio. Kwa nini polisi wasifanye haraka wakati mwenye duka linalovamiwa hakuwa baili? Baada ya purukushani za kufukuzana na wahalifu hao, ni rahisi polisi kutunga hesabu zao za uongo tu na kweli na kusema kwa umbali waliokuwa wameutumia kufukuzana na majambazi hadi kuwatia nguvuni iligharimu mafuta lita 20 au 30, hata kama walitupiana risasi hapo hapo getini na wahalifu hao wakakimbia. Bwana huyo wa Kiarabu atauliza tu mafuta lita 30 ni kiasi gani, akitajiwa gharama. Haulizi polisi hao waliwakimbiza majambazi hao hadi wapi hadi mafuta kiasi hicho yakatumika. Anachokifanya yeye ni kufungua wallet na kutoa kiasi cha pesa na kuwapa, na pia hata sita kutoa pesa ya pongezi kwa kufanikiwa kuweza kuwadhibiti majambazi hao bila kuleta uhalifu mkubwa ama hasara kwenye duka lake. Si kama ajui kwamba majukumu yote hayo ni wajibu wa polisi, la, anajua namna jinsi ya kuweza kukikuna kipele kinachowasha katikati ya uti wa mgongo. Polisi walipofika na tukio, milio ya bunduki ilisikika. John Joe na wenzake watatu wakawa na kazi ya kuweza kushambuliana na polisi ili kuweza kuokoa maisha yao na si kuvunja tena. Iliwashangaza kuona polisi wamefika mapema eneo la tukio, ingawa eneo na kituo cha polisi hapakuwa mbali, lakini si rahisi kwa nyakati hizo polisi kuweza kupata taarifa ikiwa walinzi wa eneo hilo walikuwa wamewahi mapema kabisa kwa kuwashtukiza. Hata hivyo, hili hata kama wangeweza kuliwaza kwa zaidi ya masaa mawili, bado ingewalazimu kuendelea kupambana na polisi yao ili kuweza kuokoa maisha yao. Hivyo waliachana na mawazo hayo na kuamua kupambana kufa na kupona. Hayakuwa mapambano rahisi. Polisi walizingira kila upande, hivyo kuwanyima kabisa nafasi vijana wao kuweza kuokoka. Vijana wale watatu waliokuwa wakishirikiana na John Joe walisambaratishwa pale pale, akiwa amesalia John Joe pekee. Aliamua kukamata silaha mbili, moja kulia nyingine kushoto. Alitumia akili na roho ngumu sana kwa kutohofia ukali wa milio ya bunduki. Kwa muda mchache akawa amefanikiwa kuweza kuwaua polisi wawili papo hapo, huku akimjeruhi mmoja. Hata yeye alijeruhiwa vibaya, lakini kwa sadifu akafanikiwa tu kuwatoroka na kutokomea kusikojulikana. Wakati wa mapambano yale, John Joe alikuwa amesikia sauti ya mlinzi mmoja akinadi kwamba alikuwa akimjua John Joe na mahali anapoishi. Sauti ya mlinzi huyo alifanikiwa kuweza kuisikia vizuri tu na alikuwa akijua jina lake. Akajiuliza sana hapo mlinzi huyo alifuata nini. Licha ya kujiuliza pia alipata hakika kwa mlinzi huyo ndiye aliyekuwa ameweza kutoa taarifa polisi. Akapanga kisasi dhidi yake pindi akifanikiwa kutoroka salama. Siku ya pili, kifo kibaya cha mlinzi yule kilipata kushuhudiwa na majirani pamoja na mashuhuda wengine. Polisi walipofika wakamtambua mlinzi huyo kuwa ni yule aliyetoa taarifa za ujambazi kwenye duka moja la Mwarabu, hata wakafanikiwa kuokoa mali zilizopo dukani humo. Moja kwa moja hisia zao zikaangukia kwa mtu aliyekuwa ametambulika kwa jina la John Joe, jina ambalo walipata kulisikia toka kwa mlinzi huyo. Bila shaka huyo mlinzi alimchoma John Joe kwenye mchongo wa jana uliokuwa umeondoka na roho za washikaji zake. Jamaa mmoja alisikika pembeni. Oyae, nasikia kwamba Jomba aliwazima askari kadhaa. Mwingine alikuwa anataka kupata uhakika wa mazungumzo yale. Sasa wewe unadhani kwamba John Joe ni boya? John Joe ni nyang'au mbaya sana, alafu saa hii ndo wamempoteza kabisa. Mwamba ataishi mafichoni. Huyu jamaa anaweza akawa kama nyoka, anakuja kupiga dili kitani na kutokomea. Yule mwamba ni nyemera eti. Jamaa huyu aliongelea habari hii kwa mhemuko mkubwa sana, utadhani kwamba alikuwa akimjua John Joe kiundani.
Miezi miaka ilikatika na hakuna aliyewahi kujua John Joe amekimbilia wapi. Hakuna tukio lolote la kinyama alilowahi kulifanya. Polisi walitafuta hadi wakaamua kulifunga faili lake kwa muda. Kuna walioamini kwamba John Joe alipoteza maisha kutokana na tetesi kwamba kwenye tukio lile la ujambazi alijeruhiwa sana. Mawazo yao na akili zao hazikuwa kama za John Joe. Wakati wao wanafikiria upande ambao walizani kwamba jamaa angeegemea huko, John Joe yeye alikuwa yupo kwenye majuto makubwa sana baada ya kuwashuhudia rafiki zake watatu wakichapwa risasi za vichwa na kupoteza maisha mbele ya macho yake. Tukio hilo likawa linamuumiza mno kiasi kwamba alikosa kabisa amani moyoni mwake. Alijua kwamba alikuwa akitafutwa kila kona, na kwa kuwa alishafanya tukio baya kabisa mtaani kwake, akajua tayari alikuwa akijulikana kwa kiasi kikubwa, hivyo anasubiriwa afanye tu makosa kidogo tu aingie kwenye 14 za askari. Hakuwa na pa kwenda na asingeweza kabisa kujificha muda mrefu msituni. Alichokifanya ni kumtafuta rafiki yake wa kitambo sana kumweleza mkasa mzima. Rafiki yake alimwamini sana, na kwa kuwa walikuwa wote na kuishi pamoja kama ndugu, ila tu maisha yalikuja kuwatenganisha kutokana na kila mmoja kuwa na ndoto zake na tabia yake. John Joe akiwa mtukutu wa kitaa, huku rafiki yake huyo akiwa ni mwenye ndoto za kuwa mtu mwenye pesa kwa kutafuta pesa kwa njia halali. John Joe, nikwambia kabisa achana na biashara haramu uje huko Mererani, tuchakalike tu kwa kuwa huku vijana wengi sana wanatoboa na kuwa na maisha mazuri, lakini huku nisikia. Sasa unaona ulichokifanya ni hatari sana na unaweza kabisa kupoteza kabisa maisha kama utaingia kwenye mikono ya askari polisi. Nikuhakikishie John, yani polisi hawatakubali kabisa wakupeleke mahakamani wakati umeulia wenzao na kuwajeruhi, lazima wakumimie risasi tu. John Joe alishtumiwa na rafiki yake. Msaada wako dogo. John Joe alipenda kumuita rafiki yake huyo dogo. Sababu ya kumuita hivyo ni kwamba wakati wakiwa wanasoma alimzidi vitu vingi sana. Mwenyewe anasema, lakini kikubwa ni kwamba alimzidi umri hata darasa pia. Nitakusaidia John, lakini hakikisha kwamba ukija huku unabadilika na kuwa mtu wa kawaida kabisa mwenye uchungu na maisha. Usifikirie tena kuanza kutafuta maisha kwa kumwaga damu. Najua utateseka sana, lakini yatakuwa ni mateso ya muda tu hayo. Ndivyo John Joe alivyokuwa ameambiwa. Alikubali na kuwasili sana, akatimkia Mererani huko shughuli za uchimbaji wa madini zikaendelea. Mpaka hapa msikilizaji, kwenye sehemu ya 10 msimu wa kwanza sina la ziada. Usikose kuungana nami katika msimu wa pili ambako huko tutaendelea na historia ya huyu bwana wa kuitwa John Joe ambaye tayari Sugaila yupo njiani kwenda kufika katika makazi yake ambako sasa hivi tunajua aliko, lakini hii ni historia ya miaka ya nyuma sana ili kuweza kumjua bwana John Masawe alikuwa ni nani ambaye ndo anaitwa John Joe. Baada ya kufika Mererani mambo yalikuwaje? Rafiki alimuonya kwamba lazima abadilishe mtindo wa maisha, aache kabisa kuishi kwa kutaka mali sio kwa halali, bali apambane kupata mali za halali. Kimsingi kwamba atapata shida kidogo, lakini mwisho wa siku mambo yatakaa sawa. Je, alikubali au ndo jasiri hasa uasili? Nitakujuza mengi msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi tamu iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Heshima za dhati kabisa muende mtaalamu Ahmed Jiliwa ambaye ndo mtunzi wa simulizi ambayo nakusimulia sasa hivi, director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Nikushukuru ambaye ulikuwa nami tangu sehemu ya kwanza na usikose kuwa nami katika msimu wa pili pia. Ndani ya S-Mix app naipata mpaka mwisho msimu wa pili inapatikana sasa hivi. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia nambari yetu 0677 062 012 pale WhatsApp kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. YouTube channel ni Simulizi Mix, subscribe kwa burudani zaidi. Tukutane katika sehemu ya kwanza msimu wa pili. Bye bye.